Michongo TV.
Kuelezea juu ya kilichoandikwa katika gazeti la kila wiki la Jamhuri. Gazeti hili linachapishwa na kampuni ya Jamhuri Media iliyochapishwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2019, lenye habari iliyokuwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hilo iliyoandika Ufisadi, Upendeleo Chama cha Walimu, ambayo imeligusa kabisa Chama cha Walimu Tanzania. Kwa ujumla, taarifa iliyoandikwa kwenye gazeti hili haziendani na uhalisia na kile kinachofanyika ndani ya Chama cha Walimu Tanzania kwa sasa, na kadri ilivyoelekezwa katika gazeti lile kuhusu ajira na uendeshaji kwa ujumla wa. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Walimu Tanzania CWT kitaendelea kuwa rafiki wa waandishi wa habari na vyombo mbalimbali vya habari nchini vinavyozingatia uweledi na taaluma ya uandishi wa habari katika kufikisha taarifa mbalimbali kwa wanachama wetu, lakini pia kwa walimu wote nchini Tanzania. Tunategemea sana ushirikiano wenu katika kufikisha ujumbe mbalimbali kwa kadri tutakavyowahitaji. Aidha, tutoe wito kwa waandishi wa habari nchini, kukiwa na jambo lolote linalohusu Chama cha Walimu Tanzania CWT, tunaomba taarifa zote zipatikane katika ofisi yetu ya makao makuu ya Chama cha Walimu Tanzania na si vinginevyo. Ninasema hili kwa kuwa ili uweze kupata taarifa halisi ni lazima ukutane na management, ni lazima ukutane na ofisi ya makao makuu ya Chama cha Walimu Tanzania. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunaimarisha taaluma yenu kama waandishi wa habari, lakini pia tutakuwa tunapeleka ujumbe sahihi na uliokamilika katika jamii yetu na hususani kwa wanachama wetu wa Chama cha Walimu Tanzania. Vede, sijui safari kama ambavyo gazeti lilielekeza. Kimsingi masuala yote yanapaswa kuulizwa katika ofisi ya Chama cha Walimu Tanzania. Na kama kuna jambo lolote ambalo linaonekana lina tofauti, majibu huwa yanapatikana mezani na ofisini na si vinginevyo. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba yapo mambo ambayo sisi tunayaona ni lazima nyinyi kama waandishi wa habari ni lazima mshirikiane na Chama cha Walimu Tanzania, mshirikiane na ofisi ili muweze kupata taarifa halisi zinazotokana na kile ambacho mnahitaji kukifahamu au mnahitaji jamii iweze kukifahamu. Kwa hali hiyo bado tunaendelea kutoa wito. Mambo haya yametokea katika gazeti, lakini binafsi sijakutana na mwandishi yoyote ambaye amekuja moja kwa moja ofisini kwangu na kuniuliza juu ya hayo, na pengine mimi nikawa na evidence ambazo ninakuwa nazo mezani ambazo naweza nikazizungumza. Kwa hali hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba taarifa yoyote au kama kuna hitaji lolote la kiuandishi wa habari, tunahitaji sana na tunaomba sana muweze kufika ofisini kwetu ili tuweze kuzungumza mezani. Hatujakanusha, lakini tumetoa ufafanuzi wa nini kinachoendelea ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Na kwa maana hiyo swali la kwanza linaendana na majibu kidogo na swali la pili kwamba hatukukanusha, isipokuwa tumezungumza kile ambacho mimi kama msemaji mkuu wa chama ninataka kutoa ufahamu kwa kile ambacho kimeonekana. Kwa jinsi maelekezo yalivyoelezwa pale juu katika lile gazeti, mtu yote akisoma kwa mara ya kwanza lazima atapata ukakasi kwamba yamkini hiki kitu kinafanyika 100%. Sasa sisi tunahitaji majibu na mambo yote ambayo tunahitaji kuyapata au waandishi wenzetu wa habari mnahitaji kuyapata kutoka Chama cha Walimu Tanzania. Tunaomba sana mfike ofisini kukutana na kiongozi mkuu, msemaji mkuu wa chama ili kuweza kupata majibu haya. Na kwa sababu tunaipelekea jamii, ni lazima jamii ipate mambo haya kwa utoshelevu wake. Swali hilo mwandishi amesema kwamba hatua gani za kisheria. Kimsingi baada ya kusoma gazeti hili, sisi kama kamati ya utendaji ya taifa, lakini tumejadili, tunaendelea kuona ni namna gani tuendelee kufanya utaratibu wa kufuatilia mambo haya, kwa sababu ni jambo lililotoka nje, halijatoka ndani. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuangalia ni hatua zipi tunaendelea kuzichukua kwa ajili ya kuona kwamba haya yaliyozungumzwa yana uhalisia upi. Na ndio maana tunaendelea kuomba kwamba baada ya muda au wakati wote karibuni, na sisi kama kamati ya utendaji tutakuwa tumeshajiridhisha ni nini ambacho tunaweza tukakijibu katika uhalisia wake baada ya kupitia dokumenti na masuala mbalimbali kwa kadri ambavyo tuhuma zimeonekana katika gazeti. Lakini swali la mwisho ilikuwa ni ukweli na kwanza Kulifanyia kazi. Nimeshajibu kwamba sisi kama taasisi yapo mambo ambayo tunaona ni lazima tuanze kuyafanyia kazi kwa kadri yalivyoibuliwa na mwandishi wa gazeti. Si kwamba sisi hatufanyi kazi. Tayari tangu tumepata lile gazeti na kulisoma, tukaona kuna namna ya kuendelea kujiridhisha kuona utendaji wetu ndani ya Chama cha Walimu Tanzania unakuwa ni kwa namna gani. Asante.
Kimsingi msemaji wa chama ameshazungumza, kwa hiyo sitaki kuzungumza sana na maelezo ya awali tulishatoa.
Waje ofisini.
Ishu ya ajira ilifuata taratibu zote, ilitangazwa kwenye magazeti, kwa vyombo vya habari ambavyo tulivipata, na kwa mujibu wa taratibu zetu za chama ilipita kwenye channel ya chombo husika kinachohusika na ajira cha kamati ya utendaji ya taifa, ambao ndio hawa hapa. Sasa sijajua mnaposema upendeleo, kwa sababu kama nafasi zilitangazwa, watu wakaitwa, wakapita kwenye chombo kinachohusika, mtajaji baada ya hapo.
Waje ofisini.
Hilo ulilouliza mwandishi wa habari Mr. nani? Mr. Ramadhani. Limeandikwa na mwanzoni nilishatoa maelezo. Kwa mfano mimi binafsi ni kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Geita kama mtendaji wa ngazi ya mkoa. Sasa mweka hazina yupo naye ni kiongozi huko aliko anakofanyia kazi. Nilienda mimi kama mimi binafsi kama kiongozi kulingana na taratibu zilizokuwa zimetolewa na waliokuwa wanaandaa ile safari. Kwa hiyo nilienda mimi kama mimi, si kwa vile tu ni kiongozi, kwa sababu tuna mimi ni mwanamichezo kupitia wanamichezo wangu na nikiwa kama kiongozi wa katibu wa chama cha soka mkoa wa Geita.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.